Asubuhi na mapema, kwa sababu nilikaa mahali nikaangalia nikaona watu wa kutoka Nyanza, hizo ndio kura zenye Ruto ametegemea sana. Yaani hizo ndio ameweka kichwa hapo sasa. Wachana na Western, kwa sababu Western mnajua kuna kuanga mgawanyiko. Nyanza ndio Ruto amewekeza kichwa yake. Na ameenda mahali hakuna kura, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hao ni mandugu zetu na wajua. Kitu ya pili, wanatokanga kama mtu wao kwa debe. So kama Raila hatasimama, Wajaluo wengi hawatapiga kura. Kwanza wamama hawatapiga kura. Wamama watasema azikanyo. Ongera Raila kanyo, okanyalisi. Kisha. Unasikia? Haya, na mimi nimeangalia polepole nikaona Kalonzo mahali atakuja kushinda Ruto. Yaani Ruto asiibe, wacha Ruto akuje tu mwanaume kama anasema kwamba anaweza angusha Kalonzo asiibe kura. Kalonzo mahali anaweza shinda Ruto, najua vizuri. Kalonzo, hii Mount Kenya yenye mnadharau hii. Wakipaki Kalonzo hizo kura zote wapewe Kalonzo. Wakamba wakuja wapewe Kalonzo kura. Wakamba wapewe Kalonzo kura. Haya, na sisi sasa ni tunajua kwamba tunasimamisha Natembeya. Kwa sababu Raila tena watu wa Raila wenye wako huko tunataka tuwapige vichwa kidogo kidogo kama kina speaker hawa. Tunataka tusimamishe Natembeya huko. Kura za Western mahali Raila ametegemea zigawanyike kwanza. Zigawanyike. Haya, Kalonzo akikuja na kura za Mount Kenya, akuja na kura za Ukambani. Alafu sisi wengine wenye tunataka Western kama sisi tumpee kura. Kura zake zingine ziko Mombasa kwa sababu kuna Wakamba huko. Alafu tena kila mahali hii Kenya kuna Wakikuyu. Kila kona. Hata kule kwa kina Natembeya nimesikia mtu amesema kuna Wakikuyu huko, alafu wapigie Kalonzo kura. Kalonzo ameenda asubuhi na mapema, amechukua kiti, ametoa Ruto kwa kiti. Na mimi nawaambia kwa hiyo namba si nimewapea. Nimewaambia vizuri kabisa. Nimewaambia vizuri kabisa kura zenye Ruto ametegemea ni kidogo kuliko zenye ameacha. Unasikia? Kura za Nyanza zenye ametegemea ni kidogo sana. Haya, ukiangalia Nyanza sio yote, Wakisii hawatapiga Ruto kura. Mimi nakwambia Wakisii hawatapiga Ruto kura kwa sababu Matiang'i atakuwa Kalonzo kwa nyuma ya Kalonzo. Matiang'i ndio vice president wa Kalonzo. Unasikia? Sasa ni Mkisii gani atapigia Ruto kura?
Matiang'i akiwa ni nini, Mluya atakuwa kwa nafasi gani?
Mluya si yako kwa Ruto. Mluya yuko hapo.
Tulia, nauliza swali. Bwana Spika, ndugu yangu amesema ya kwamba Kalonzo atakuwa atatoa Ruto 2027. Na mtu mwenye atakuwa na nimejua Ruto atakuwa Matiang'i. Kulingana na penye amesema.
Nimeleta hiyo namba hiyo.
Swali langu ni hii. Wewe umesema wewe ni Mluya unatoka Western. Kwa hiyo serikali ya Kalonzo, wewe kama Mluya wa Western utakuwa wapi?
Yuji
Kama mtu ako na 600,000 votes amepewa kama running mate, na wewe uko na 3 point something million utapewa kwa running mate. Are you not fooling yourself?
Wacha nikujibu. Wacha nikujibu my friend. Nimeongea kwa sababu Western hawapigangi kura zao kwa kikapu moja. Kwa hivyo kura za Western sio kura zenye Kalonzo anaweza tegemea zote. Unasikia? Hizo kura zinagawanyika. Wanaweza gawana hata watu watatu huko kwa sababu kura zao sio za kuweka kikapu moja. That's why nimesema Wakisii wanaweza weka kura zao kwa kikapu moja, na tena Mluya ako pale kwa sababu kuna Eugene wako wapi? Eugene wako kwa hiyo muungano. Eugene wako hapo.
Wewe unasema
Eugene wako hapo. Sisi tena tutakuwa hapo tena. Walio wengine tutakuwa hapo tena. Kwa hiyo walio tena tutakuwa
Kwa nafasi gani? Kwa nafasi gani?
Nafasi serikali ni kubwa.
Sio kubwa ni gani?
Serikali ni kubwa. Hata tukipewa pale serikali ni kubwa. Serikali ni kubwa.
Wewe Ruto, wewe mto ndogo linamwaga kwa mto kubwa ama mto kubwa linamwaga kwa mto ndogo?
Kwa hivyo wewe kuja sema maoni yako. Mimi nimemaliza yangu.